Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu na usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za kisiasa, kimichezo ambazo zinazojiri kila siku kupitia hapa hapa SK Online TV. Leo nimekusogezea story kuelekea hapa visiwani Zanzibar tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024, Umoja wa Vijana wa chama cha UVCCM waliandaa tamasha makilele cha tamasha la tunazima zote na kuwasha kijani, ambapo katika tamasha hilo kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yamejiri, lakini kubwa zaidi ni kupokea wanachama wapya takriban 300 kutoka chama cha ACT Wazalendo wakiongozwa na aliyekuwa katibu wa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye aliweza kudumu naye na alikuwa msiri na mtu ambaye alikuwa akiaminika mno na Maalim Seif Sharif Hamad. Hatimaye amejiunga na Chama cha Mapinduzi hiyo jana na kukabidhiwa kadi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar. Wakati alipopata nafasi ya kuweza kuzungumza, aliyewahi kuwa katibu huyo wa Maalim Seif ameeleza sababu za yeye kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, ambapo kubwa zaidi ameeleza kuhusiana na kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika uboreshaji wa miundombinu pamoja na maendeleo kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi pia akaeleza kutokana na mpasuko mkubwa uliopo sasa hivi katika chama, akieleza sasa hivi chama chao cha ACT Wazalendo kina matabaka kati ya walionacho na wasionacho. Hapa anaendelea kufanua zaidi huku akimwahidi mambo makubwa zaidi Rais Mwinyi kutokana na mambo yanayoendelea kule ACT Wazalendo. Hali inaonekana si shwari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi natokea ACT Wazalendo na nilikuwa nikipambana kweli kweli. Kwa taarifa yako, katika uchaguzi wa mwaka 2020 mimi nilikuwa mbele ya mtutu wa bunduki kukuzuia wewe usiwe rais, na yaliyonikuta ni makubwa sana. Lakini mheshimiwa, leo unaniona nimekuja kukuunga mkono kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, sababu ni mbili kuu. Kwanza ni mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi unayoyaongoza wewe, lakini ya pili ni ombwe la uongozi na kila kitaasisi lililoko ndani ya chama chetu. Nitaanza na hii namba mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua aliyekuwa kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, chama chetu hakikuwa tena na wanachama, tofauti na nyinyi. Nyinyi ni chama na wanachama wake wote ni wanachama. Sisi baada ya Maalim kumfukia kule Mtambwe, sasa tulipata chama na wenye chama. Wenye chama ni kundi la watu wachache, hawafiki hata 6 7, lakini hawa ndio ulul amri kwenye chama chetu. Hawa wamejitengenezea kigenge kule ndani, tunakiita, asi peke yangu, sote tunakiita Royal Clan. Mpaka kakaangu Omo anakijua hichi Royal Clan, lakini pia kuna wengine wanakiita familia ya Ibni Kinana na Ibni Khuzaima ya chama. Babu Duni yeye anawaita waumbaji na waumbuaji ndani ya chama. Mheshimiwa, kikundi hichi kimeshakoroga kila kitu, una kazi nyepesi sana. Shauri yako wewe mwenyewe tu kama utarudi nyuma. Hawa sasa wanatengeneza madama na magemu ya kujinufaisha wao na familia zao basi. Kila anayechomoza hii wanamshughulikia na kumpoteza mazima, maneno ya vijana wanasema. Wabakie wao peke yao ndio wenye mamlaka ya chama ya kumweka pale watakaye na kumuondoa pale wasiyemtaka. Lakini lengo ni nini?
Lengo ni ili waweze kukitumia chama kama mradi wa kuendeshea maisha yao na familia zao.